Nimepokea kama sehemu ya mambo ambayo niliyatarajia, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba kwenye chama chetu kura za maoni ni kigezo kimojawapo, lakini wanapofika kwenye vikao vya uchujaji na uteuzi, basi wanazingatia mambo mengine yanayotokana na wakati, eneo, siasa zinazotawala eneo kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo chama kinaangalia kwa wakati huo. Unajua hiki chama kinakwenda sana na wakati. Kwa hiyo walipofanya uteuzi huo, mimi nimeona chama kimetimiza wajibu wake, na mimi kama mwanachama niliyegombea, na pamoja na kwamba nilipata kura nyingi za maoni, nilikuwa nasubiri uamuzi wa chama, na uamuzi ndio huo uliotolewa jana, na uamuzi huo ni sahihi, na hivi tunajiandaa kwenda kutafuta kura za CCM ziwe nyingi, huyo Baba Levo ashinde, madiwani washinde, na rais wetu ashinde kwa kura za kishindo.
Asante sana. Pasina shaka umesema umepokea vizuri, lakini pia umekipongeza chama kuchagua kulingana na muda.
Ndio.
Unamaanisha kwamba wewe hauna au kwenye muda huu haukupaswa kuwepo?
Nimesema vigezo ni vingi. Sasa wewe umesimama kwenye muda, sasa sijui wenyewe wamezingatia kigezo gani, lakini kwa ujumla chama hiki ni makini, unaona. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kuna mambo kimezingatia. Sasa sipati muda wa kukiuliza chama mmezingatia nini, hapana. Ila mimi kwa kuwa bahati nzuri nimekaa kwenye hivyo vikao, mimi nimekuwa mjumbe wa hicho kikao kilichofanya uteuzi kwa miaka 15, nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Hicho kikao kilichofanya uteuzi mimi nimekuwa memba wake kwa miaka 15. Kwa hiyo najua utaratibu. Kwa hiyo chama kikishateua tu, sisi wanachama ni kusaluti na tayari kujipanga kwa ajili ya kutafuta ushindi wa chama. Kwa hiyo hakuna kuhoji ilikuwaje, ilikuwaje. Ukiona mtu anahoji hoji ilikuwaje, ana upungufu wa itikadi ya chama. Hayo mambo yote tuliyozungumza wakati ule yalikuwa ni ya wakati ule na yalikuwa na maana kwa wakati ule. La maana sasa hivi ni nani kateuliwa, na tunakwenda kumuunga mkono kila aliyeteuliwa, sio tu Baba Levo peke yake. Kuna wagombea udiwani wameteuliwa huko na walikuwa na ushindani mkubwa, tunaenda kuwaombea kura. Baba Levo ambaye ameteuliwa kuwa mgombea wetu tunamuunga mkono na tunakwenda kumwombea kura, na rais wetu ndo tunataka ashinde kura za kishindo, kuwafunga kilimilimi hawa ambao wanapita pita huko na kuchafua taswira ya kazi kubwa aliyoifanya ya kujenga nchi yetu. Mimi ndo ni mtu wa kwanza nafikiri kumpigia simu kumpongeza